Yuko na boli amewahi. Meiacha moja hii hapa kwa Frank Kahole na cross ndani kule. Nachezwa kwa kichwa na Andrew Vincent Chikupe. Mpira unakwenda nje kona. Isa Rashid shajaza ndani kule. Kevin jaza mali ile katika nafasi na naiko kambani moja kwa moja. Anashangilia taratibu. Anashangilia taratibu Charles Ilanfya akienda kumpongeza Isa Rashid Baba Baya kwa juhudi ambayo ameifanya ya kuichonga kona fantastic katika lango, akiweka kambani. Tazama kona inachongwa na Robert Kisu Mapigano, aliupangua mpira ule, lakini kama ulirejeshwa tu tena kwamba umeupangulia kwa njia hii unarejeshwa kwa njia hii. Alikuwa chini ya marking nzuri pale pale, amefanyiwa marking na akaweka mpira katika wavu. Andrew Vincent anashangaa ile tight marking ama police marking aliyofanyiwa. Anafanyiwa madhambi Emmanuel Mvuyekure kutoka kwa Jochota na mwamuzi anamuonesha kadi ya njano kwa Jochota dhidi ya Emmanuel Mvuyekure. Ameshajaza mpira mrefu, achezwa tena kwa kichwa, mali imekwenda nje moja kwa moja. Ni kona. Kona ya nne kwa KMC, kwa Mtibwa wana moja. Awesu ndani kule anacheza kwa kichwa mpira katika nafasi, mpira unapaa juu, anaweka mpira wavuni. Ni Ame Ibrahim anaandika bao la kusawazisha kwa Kino Boys KMC. 1-1, dakika ni ya 39 kuelekea 40 ya mchezo. Ilijazwa ndani kule acrobatic ambayo haikufanikiwa. Ibrahim Ame anaweka mpira katika kimia. Bao zuri alichokifanya pale ni faida ya umbo lake, kaeka mpira katika kamba. Ibrahim Ame, mlinzi mwenye kimo rafiki, mlinzi wa zamani wa Gulioni Football Club. Na inawekwa tena mali pembeni kule, jaribu kusogea Kevin Kijiri. Kijiri Kevin ndani kule, anacheza mpira unakaa kambani moja kwa moja. Ni Emmanuel Mvuyekure anaandika bao la pili kwa Kino Boys KMC, wakifanya comeback. Walitanguliwa wao wakasawazisha na wanaongeza bao jingine. Pengine kuna ujumbe hilo anafahamu mwenyewe. Cross ile ilijazwa ndani fantastic kweli kweli, akaweka mpira kwa kichwa na ukajaa kambani moja kwa moja. Aliruka mbele yake Baraka Majogoro, lakini hakupata, ukamkuta yeye. Iye unamaanisha kwamba yule mwenye riski ndiye ambaye